Usiku wa Boniface pamoja na Kabula, na tupo kwenye ukumbi wa Tanzanite Morogoro, Tanzania. Niko na maharusi wetu hapa, watakwenda kutupa story fupi tu kuhusiana na safari yao ya mahusiano mpaka kufikia hatua hii nzuri kabisa. Habari Boniface?
Safi, mambo?
Safi, mzima?
Mimi mzima kwema.
Mmependeza sana usiku wa leo.
Asante, umependeza pia.
Asante sana. Unaweza ukatuambia kwa ufupi tu historia yako ya mahusiano wewe na Kabula.
Ah, tulikutana Mzumbe chuo.
Mlikutana wapi? Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka ukaamua kumwoa Kabula?
Ni mzuri. Yeah, so hivyo. Ilikuwa tu nilikuwa ni siku ya kawaida, tumetembea, tulikuwa tunafanya mambo ya kawaida ya shule, nikamuona, that's ikaanza hivyo, so struggles zikaanza mpaka at the end kama leo tumefikia hapa.
Okay.
Yeah.
Ni momenti ipi nzuri ambayo unaikumbuka katika mahusiano yenu?
Ni nyingi kiukweli, ni nyingi.
The best one.
Yani nikisema nyingi maana yake nini? Unajua labda niseme kwa sababu mara nyingi tulikuwa hatuishi pamoja.
Okay.
So kila tunapokutana inakuwa ni always good moments.
Okay.
Yeah, so sidhani kama kuna moments ambayo naweza nikaielezea so far, lakini ilikuwa fresh kila kitu.
Okay.
Labda sasa kwa sababu sasa hivi tunakuwa pamoja, kuna ile ndo hivyo, lakini by that time tulikuwa tunakuwa ni tunaonana mara moja moja. Mimi niko huku, mara niko kule, yeye yuko nyumbani hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho umekifurahia usiku wa leo?
Kila kitu. Mwanzoni nilizingwana na safari sana asubuhi, lakini at the end of the day nadhani ni zile panic kutokana na mazingira, sababu nataka kitu kizuri, nataka kila moment yako ipo katika video na nini, lakini end of the day si kitu kiko poa. Setup iko fresh, chakula kiko poa, hata mazingira naona kafanya, yani kila kitu kiko sawa na kwa ujumla, yes.
Okay.
So yeah, iko poa.
Neno gani la kumwambia mke wako usiku wa leo?
Nampenda.
Okay.
Yeah, nampenda sana.
Okay. Aya, asante sana, endeleeni kuenjoy.
Nashukuru, asante.
Aya, asante sana.